Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Do what you do in your life that makes you have something good that people can learn from you. Ndo Waingereza wanasema. Welcome again Moz Public TV. Yes sir, mimi naitwa Mr. Barra, the king of all black men underscore the world wide one. Atuboa tupoi. Leo tupo na wana gospel. Mwendo wa gospel tu au sio? Bro, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Mzima? Bwana, mimi nakufahamu, pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangependa kufahamu hata kwa kidogo tu.
Ya, mimi kwa majina naitwa Gastino Amani Tambwe Loonga Marco.
Yes.
Yeah.
Kwa nini majina marefu sana hivyo?
Ndo ya au ndo majina ya familia nilopewa na familia.
So famous name ambayo unatumia sana kwenye mtandao wa kijamii.
Gastino Amani
Yes. Kwa nini Gastino Amani?
ndo jina langu.
Ndio ambalo la muziki ama?
Alo ndo la, yani hilo jina ndo la mziki pamoja na la kikoo tuseme.
Yes. Yes.
Yeah.
Bwana, mimi nataka kufahamu ulijipata lini kuanza kuimba?
Kuimba ni story ndefu. Yeah, ni kitu kirefu.
Kifupi tu.
Kifupi ni kwamba mimi nilikuwa sina mawazo ya kuimba, ila kuna mtu alinishawishigi nianze kuimba.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa baadaye mimi kuingia kwenye game, so nikapenda sana kitu kama na hicho.
Right. Kitu gani ambacho wewe kilikushawishi sana mpaka ukapenda hiyo game?
Ya kuimba kuna raha yake, pia kuna changamoto.
Yes.
Changamoto zipo na raha ipo pia.
Yes. Unaimba nyimbo za style gani?
Mimi naimba gospel. Yeah, naimba gospel. Yeah.
Kwa sasa hivi una nyimbo ngapi?
Sasa hivi nina wimbo mmoja ambao upo YouTube cha sasa hivi.
YouTube.
Yeah.
Before ushawahi kuwa kwenye group yoyote?
Mimi kwenye group nipo kwenye group ya The King Mavocal.
Yes.
Yeah.
Makao makuu yake ndo wapi?
Makao makuu sijajua. Yeah, sijajua kabisa.
Kwa sasa hivi unaingia kwenye kanisa lolote?
Yeah, mimi nipo kwenye kanisa la Methodist ini.
Yes.
United Methodist.
Yes. Amri 10. Kwenye amri 10, moja tu pendwa na ndoo kubwa katika Bible.
Kiukweli mimi sasa nikajua.
Yes.
Yeah, mpaka ningie tena kwenye Bible.
Ingia kwenye au sio?
Kitu kama na hicho ya. Yeah.
Yeah, changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi zako za kuimba sasa kwa upande wa wanawake?
Kwa upande wa wanawake ni kwanza unamwambia fanya hivi, alafu anda tofauti. Alafu kwanza unamwambia fanya hivi, yeye anakwazika, anakasirika, anaenda, kitu kama na hicho. Ni kitu ambacho kinamvunja mtu nguvu. Yeah.
Umeshawahi kupata changamoto yoyote ambao mwanamke akaja kukuambia anakupenda na wakati wao utarajii kupenda kwa sasa hivi?
Mapenzi kwenye muziki au mapenzi kwenye kazi fulani hayo hayahusiani. Mapenzi ni pembeni, kazi kwanza, alafu mapenzi baadaye. Kwa upande wangu mimi.
Yes, right. Yes.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho unazingatia sana wakati unapokuwa studio.
Kitu kimoja ambacho nazingatia mimi ni kwanza nakubali kwanza mashauri.
Yes.
Ya, hapa ingiza hivi nafuata vile vile kwa kuwa nataka kazi yangu ifanikiwe. Iendelee yani.
Right.
Yeah.
Yes. Ni producer gani ambao unapenda sana kufanya naye kazi?
Making Sound.
Sana.
Yeah.
Kwa nini yeye?
Yeah, mimi nampenda sana yeye kwa sababu anafanya kazi vizuri, alafu naelewana naye kifupi. Yeah.
Wasanii watatu wa gospel ambao unawakubali sana hapa kwetu nyumbani.
Hapa namkubali Mark Israel pamoja na Achumbo FM Onami.
Yes. Yes. Yes, right.
Yeah.
Bana, yes, mara mwisho wewe kuingia studio ukaambiwa bana wewe rekebisha hapa nini na nini, haujui, ilikuwa lini?
Kipindi naingiza wimbo wa All Stars ya The King Mavocal. Nilikuwa kwanza kabla ya hiyo nilikuwa nakwenda kuingiza wimbo mmoja All Stars, jamaa mmoja alikuwa anaenda Marekani. Sasa hapo niko naingiza sauti nikamwambia jamaa uwezi sijui hivi na hivi. Changamoto zikapita hapo, afu bahati mbaya kwangu ikatolewa. Kitu kama hicho kilivunja nguvu sana.
Yes.
Yeah.
Nani ambaye alihusika hapo kati kusisitiza bwana wao hujui, vocal hii toa imeharibu?
Kwanza All Stars hiyo ilikuwa ni ya hao wasanii wa Bongo Flava. Na ndo walishawishi hapana jamaa hivi aendi, so ikatoka hivyo. Kitu kama na ya.
Yes. Kitu hicho ulikichukuliaje hasa wewe?
Ya, kitu kama na hicho kilinivunja nguvu kwanza.
Yes.
Na baada ya hapo nikaambiwa wewe jamaa uwezi, kwa hiyo wewe tafuta kazi nyingine ambayo inakufanana.
Kitu gani ambacho uliamua wewe wakati ulipoambiwa uwezi?
Kitu kama na hicho nilisema ya inawezekana siwezi na ninaweza. Nikasema lazima niweze na nitaweza tu. Yeah.
Watu wako watatu wa karibu ambao umeshawahi kukatisha tamaa kuwa huwezi fika hatua ambao unayofika kwa sasa hivi?
Wa karibu hapana, hawapo.
Hawapo.
Ya, yupo jamaa.
Hakuna mtu yoyote katika familia ambaye ashawahi kuambia wao huwezi, achana na hivyo?
Kwenye familia wapo. Ya, wapo.
Yes.
Ya.
Wewe unachukuliaje?
Ya, mimi nilisema kwamba nyinyi mnasema mimi siwezi, ila Mungu wangu mimi. Mungu wangu mimi na kitu ambacho mimi nakilenga, lazima nifike na nitafika tu.
Yes.
Yeah.
Kwenye church upo kwenye kwaya yoyote ama?
Ya, nipo kwenye bendi ya Songa Mbele.
Songa Mbele.
Yeah.
Yes. Kitu gani ambacho kinakufurahisha sana wakati unapokuwa kwenye bendi?
Kitu ambacho kinanifurahisha mimi ni kile kitu ambacho sisi tunafanya kazi ya kwamba kwanza yule kiongozi anapokuwa anaongoza, sisi huku tunakuwa na shauku ile kwanza ya kuimba sote kwa jumla, ya kitu kama na hicho.
Nataka kujua, nataka kufahamu siku ile ya kwanza unaingia stejini pale mbele ya watu ilikuwaje?
Ilikuwa ni ya kwanza kipindi changu cha kwanza ni mimi kwanza kuimba nilikuwa yani sina ndoto kabisa kama naweza nikapewa mic nikaanza kuimba.
Yeah.
Yeah.
Right. Siku ile ya kwanza ukaaminiwa ukapewa mic. Okay, miujiza gani ambao ulionyesha ama ni kitu gani ambacho ulionyesha cha tofauti sana na wale ambao walikutaniwa pale?
Kwanza wale walikuwa na wasiwasi na mimi eti kwamba siwezi, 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 kwa wale ambao walikuwa wanavunja vunja moyo siwezi, siwezi. Kitu kilichowashangaza sana ni ile mimi kupunch sana. Nikapoa kwa ya kupunch sana, nikafika nilikokuwa naelekea kwenye kupunch. Yeah.
Faida gani ambao umeshaipata kupitia kazi yako hii?
Faida mimi sijaona faida kwa sababu sijaona supporter, ila nipo kwenye mchakato wa kutafuta supporter.
Yes.
Manager yani.
Manager.
Yeah.
Haya. Ushapata umoja hata ule wa kuambia bana mimi nataka nikusupport ama bado?
Nilimpataga mmoja akanambia tu kwamba nisubiri, mpaka sasa hivi sijapata. Yeah.
Kwa sasa hivi upo kwenye hatua gani sasa?
Sasa hivi nipo kwenye hatua kujigharamia mwenyewe, nifanye kazi yangu mwenyewe. Yule ambaye atajisikia kuja kuni support, yeah, tenda naye hivyo hivyo.
Right.
Yeah.
Yes, kwa ule ambaye angetaka kusapoti, pengine ungekuwa na namba za simu ambazo unaweza ukataja hapo chini ila akakusapoti.
Namba za WhatsApp 07 42 49 20. Wow, so sorry. 07 46, oh right, sorry. So namba zipo nyingi yose.
Alright.
Yeah.
Tutaziandika hapo chini. Yesu, neno moja tu kwa mashabiki zako na mashabiki zetu wa Moz Public TV.
Neno moja kwa mashabiki zangu. Kwanza nitawashukuru sana kwa kuwa wamenifanyia kazi nzuri kwenye channel yangu, na niwaombeni sana mashabiki zangu wazidi kunisupport na kwenye ku subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yangu, na wazidi kufuatilia nyimbo zangu na kazi zangu pia.
Yes sir. Eh bana, niseme asante. Hii hapa ni Moz Public TV. Kwa nyinyi vijana ambao bado mnajitafuta, welcome. This is Moz Public TV. Nite Mr. Bara, the king of all black men underscore the world wide one. See you at the top.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.